Ili maabudu iwepo, lazima kuwe madhabahu, kuwe sadaka na kukuwe kuhani. Na tunaposema kuhani, hatusemi hawa wanaume wanaojigamba njiani. Nasema watu waliotumwa na Mungu kuweza kumrepresente ndani ya dunia. Bwana anapotaka kuongea na watu hakuji mwenyewe wala hakuji ndani ya miti, anakuja ndani ya mtu. Tatizo kubwa ilikuwa kwamba hii damu haina imani ambayo inaisindikiza yenyewe, ina convaincre Mungu ke hii inaenda juu ya gharama ya zambi au juu ya ghadhabu ya zambi. Leo tutagusa pointi ambayo inasema kichwa ambayo ni supu ya ile ya jana, nasema Mungu anapokea maabudu na sifa. Tumshangilie Bwana. Mungu anapokea maabudu na sifa. Tutaweza kusimama tusome katika Mwanzo 8:20. Tusimame tusome Mwanzo 8:20. 8:20 ya Mwanzo. Tusikie maneno ya Mungu yanasema nini.
Inasema hivi: Akangoja na siku 7,
Ndiyo. Akangoja.
na siku 7 tena.
Tuko tunasoma
20 nasema hivi:
Noa.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akamtwaa katika kile mnyama aliye safi na katika kile ndege aliye safi,
Biblia inasema Bwana akazungumza na Noa, na Bwana na Noa akakwenda kumtolea Bwana, na akaweza kukamata aina ya wanyama walio safi ili awatolee Bwana baada ya kumjengea madhabahu.
akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu.
Akavitoa kama sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
Malizia hapo.
Tusome ile ile Mwanzo 12:7-8.
Akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Beteli.
Ibrahimu akafanya hatua akaondoka mpaka kwenye milima ambayo ilikuwa ngambo za Beteli. Utamalizia kunane.
8 hiyo. Akaipiga hema yake, halikuwa na Beteli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina lake Bwana.
Akaliitia jina lake Bwana pahali alipojenga madhabahu. Ni neno la Bwana. Tuweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Mungu anapokea maabudu na sifa, tutaenda kuangalia kwanza, tumeshaona Mungu ni nani na namna anavyojifunua kwetu ili ajijulishe, kwa sababu tulisema kabla ya uumbaji hakuna mtu alimjua Mungu, na moja ya mambo yanayokuwa sifa za Bwana, Bwana anajificha. Pamoja na kujificha yake, analinda siri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yale maswali ambayo tunajiulizaka siku zote ndani ya maisha yetu, Bwana anayo majibu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema Bwana tutamwabudu, swali la kwanza tutajiuliza, tutamwabudu wapi? Tutaabudu Bwana wapi? Tutaabudu Mungu wapi? Ndiyo, tutaabudu, tutasifu, lakini wapi? Jambo la pili, ili ibada ya maabudu ifanyike, lazima kuwe sadaka. Utasema sadaka.
Sadaka.
Hakuna mtu aliyepenya ndani ya dunia ya ulimwengu inayoonekana na isiyoonekana bila sadaka. Sadaka ya kuchinjwa Bwana aliitamani katika Agano la Kale, ikichomewa, Biblia inasema ananusa moshi, na ile moshi inapofika kwenye pua yake anaridhika, sadaka zinamfikia. Lakini pia nyama ina nafsi, na nyama inapochinjwa nafsi haibakie kwenye nyama, inarudia kwenye ilitokaka. Na ile nafsi Bwana anapoiona ina identify ni nani alichinja na alichinja kwa roho gani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii namna ya kujua amechinja, ndani ya hii kuchinja inasindikizwa na sadiki gani ya ndani, na hata kama dhambi ziliondolewa kwa damu ya nyama au zilifunikwa kwa damu ya nyama, tatizo kubwa ilikuwa kwamba hii damu haina imani ambayo inaisindikiza yenyewe, ina convaincre Mungu ke hii inaenda juu ya gharama ya dhambi au juu ya ghadhabu ya dhambi. Katika dunia kuna watu ambao Bwana aliwaweka ili wamrepresente katikati ya watu. Kama vile tulitangulia kusema, Bwana alimchagua Noa katika kizazi chake, akamkamilisha na akamhesabia haki, naye akakuwa representa wake. Na tulisema pia Bwana anaweza kujifanya kila kitu anachokitaka kwa uwezo wake, na ndiyo maana alivaa mwili. Lakini tuseme, ukisoma Injili ya Yohane kwenye sura ile ya kwanza utasikia Yohane anaeleza, na palitokea mtu kutoka kwa Mungu anaitwa nani? Yohane Mbatizaji. Bwana anapotaka kuongea na watu hakuji mwenyewe wala hakuji ndani ya miti, anakuja ndani ya mtu. Kuna watu wanaozaliwa sio kwa mapenzi ya wazazi wao, sio kwa mapenzi yao, lakini wanakuja duniani kwa mpango ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo maana Waisraeli walishindwa kuokoka, walishindwa kuamini. Lakini ninawaambia, Bwana anapotembelea wanadamu humtuma mtu, na ule mtu anaitwa kuhani wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni leo njoo ulimwengu ya makuhani imeharibika, kwa sababu wengine wamejipenyeza wasipotuma na Mungu, na wengine wanapigwa na maisha Wanakimbilia. Leo ukisema niko pastere haisumbui. Ukifika kubato kuporo Emmanuel nasema lakini mko mnanisonga songa hivi niko pasteur. Sasa cha pastor gani?
Lipo.
Ni kwa sababu ile honor, ile heshima inayotokana na utukufu ya Mungu iliyo katika watumishi wameiangusha kwa ajili ya faida zao. Kwa hiyo wameshindwa kuwakilisha ufalme ya Mungu katikati ya watu, na hawa muda yao ya kufanya huduma inakuwa kama mfupi. Kama unasikia mwito ya Bwana iko ndani yako kwamba uko representant wa Mungu, hata kama mazingira haijakuwa vizuri, upokee ile neema katika jina la Yesu. Pokea ile neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunasema ili maabudu iwepo, lazima kuwe madhabahu, kuwe sadaka na kukuwe kuhani. Na tunaposema kuhani, hatusemi hawa wanaume wanaojigamba njiani. Nasema watu waliotumwa na Mungu kuweza kumrepresent ndani ya dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ambaye Bwana alijifunua kwake alimjengea Bwana madhabahu eneo hilo. Kuabudu ni kuheshimu, ni kutetemeka, ni kuona ukuu wa Bwana na kudharau unyonge wako. Bwana asifiwe sana. Lakini kuabudu mara mingi inatafuta fanana na kusifu. 24:27 Genèse
24:27 inasema hivi. Akasema,
24:27, eh?
Ndiyo.
Ndiyo.
Akasema,
Akasema,
na atukuzwe Bwana
na atukuzwe Bwana wangu,
Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye akuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu,
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu.
Amen. Soma Kutoka 15:2.
Kutoka 15 d inasema hivi: Bwana ni nguvu zangu.
Bwana ni nguvu zangu. Achia pale.
Na
Tunasoma andiko hili la kusifu tukitafuta fasiria kwamba kusifu ni kumtukuza Mungu kwa ajili ya kazi zake kwako, tofauti na kumwabudu Mungu kwa ajili ya jinsi alivyo. Eske nimesikilika? Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kusifu ni kumtukuza Mungu kwa ajili ya matendo amefanya ndani ya maisha yako, tofauti na kuabudu. Kuabudu ni kusema ninapoangalia hii milima, ninapotembea kwenye udongo, malgre kilo yangu haishukake, hii udongo haishukake. Ninapoona jinsi tunajenga manyumba kwa hii udongo na haibonye yake, ninapoona jinsi tunakuwaka tunaikala na mvula inanyesha bila kujua uligusa wapi, nini ilisababisha, hakuna robine.
Na robini
Ninapojua, ninapoangalia na kuona kipwa haihesabuaka mwezi yayo na haisome, haina akili, lakini ikifika mwezi wa saba mara moya ile hali ya kipwa inaheshimu mpango ya Mungu.
ianze juu.
Ninapoangalia namna ninavyokomaa bila kusikia, namna ninavyoendelea kuwa mtu mzima, ninakubali kwamba wewe ni Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unapoangalia yale mambo yasiyowezekana Kwa jinsi ya kibinadamu, na ukiona ni Mungu tu ameiweza. Unapoangalia kama uko garçon, uko fille, haukulizwaka point de vue yako, eske nizaliwe fille au nizaliwe garçon? Mais umejikutana mara moja banashangilia mwenye anazaliwa ni fille na umebakia fille. Hata unasema umeba garçon hawezi changer genre. Unapotazama yale mambo ya Mungu, ile mipango ya Mungu, unasema unastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ukiangalia namna Bwana alivyoshusha akili ya wanyama chini ya akili zetu, mpaka mbuzi unaweza kukamatia kukamba hivi na unambeba kusoko na hata kuuliza sasa unaniuzisha eh?
Tia kisukushini.
Bwana anakufanya uitawale ile uwezo, ile réglage ya Bwana kusema huyu atawaliwe na huyu na itembee vile. Yale mambo ndiyo yanayokupeleka kuabudu. Kusifu ni tunasema maombi ya Rebeka. Rebeka ni mke wa Isaka ambaye alituma Eliezer kwenda kumchumbilia mwanamke akiapa kwenye kifua cha Ibrahimu kwamba ataleta mwanamke kwao Sara, mfamilia ya Sara, na kama hampati au akimpata akatae, kiapo inaondolewa. Alienda kutafuta mwanamke. Na hapa tunasoma kwa Mwanzo, ni wakati Rebeka anafika kwenye nyumba yake ya kuwa mwanamke, alafu anasifu Mungu, anasema aweze kushukuriwa Mungu wa bwana wangu Ibrahimu ambaye alimruhusu mume wangu aweze kuja kunichukua, na Bwana huyu Mungu wa mbinguni ameniongoza kutoka kwetu na nikafika hapa kwa salama. Hii mpango ya kutoka nyumbani kufanya safari ya jangwani kufika kwa salama, walitembea kwa ngamia bila kuumia, inaleta moyo ya kusifu. Bwana asifiwe sana. Ya, kusifu inamaanisha kila kitu yenye Mungu alishaka kufanyizia. Yaani kusifu na kushukuru ni mambo yanayofanana.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Ni maneno ya furaha inayotoka katika yale ambayo Bwana ametenda kwako. Lakini pia kusifu ni kushukuru. Tusomee ile Samuel ile tulisema Kutoka 15:2, tushuke kidogo.
Kenzi de nasema hivi: Bwana ni nguvu zangu
Ndi Bwana ni nguvu yangu, amekuwa wimbo wangu.
na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana amekuwa wokovu wangu.
Yeye ni Mungu wangu,
Bwana ni Mungu wangu,
nami nitamsifu.
nami nitamsifu.
Ni Mungu wa baba yangu,
Iko Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita,
Bwana anafanya vita,
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake.
Magari ya Farao na jeshi lake
Majeshi ya Farao na magari zake
amewatupa baharini.
amewazamisha baharini.
Maakida yake
Maakida ya Farao
wateule wamezama katika bahari ya Shamu.
wamezama ndani ya bahari ya Shamu. Ni neno la Bwana.
Amen.
Tumshangilie Bwana. Kwa hiyo ninataka nikueleweshe kwamba kila mtu anayepumua ana deni ya Mungu ya kumwabudu na kumsifu,
Ndio.
kwa sababu haiwezekani ukuwe hauyatokaka pahali Na ukafika pahali, hata kama haujafikia pale ambapo unataka uwe, lakini pale umefika ni Bwana amekufikisha. Na haiwezekani kila siku ukwe unaingia kanisani kwa kulia. Kuna siku ya kucheka. Oui, kuna siku ya kucheka. Wakati utaona makolege yako unasema, mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu naona Bwana anaendelea kunilinda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.